Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Aunty Ezekiel bwana akaweza kumjibu mwanadada Jacqueline Wolper baada ya kumposti na kuandika ule ujumbe kwamba wow, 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 picha yangu ya mwezi mzima na nasema kwamba nawaza hili tabasamu walipiga teki ngapi? Kama limekuwa la kipole sana. Akasema hongera sana baby, tabasamu ndo kila kitu kwenye maisha ya binadamu anayepumua. Akasema kwamba kuhusu baba Kija sina swali, na hata ukimchukua kondakta ni fresh tu, ili mradi uwe na nini, uwe na furaha.
Unafurahi.
Unaona, ndo kitu ambacho sasa Aunty Ezekiel bwana akaona hii post ya Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper, unajua Jacqueline Wolper naye anasema kwamba bwana, kuhusu baba Kijacho mimi fresh tu, yeyote tu atakaye yani kwa sababu haupo kwenye mahusiano na una mimba.
Yaani yote atakayemleta. Manake labda umerushika na Roho Mtakatifu. Wewe kama baadhi ya mitume
Sasa manake kama haipo kwenye mahusiano na ana mimba, manake ndo mimba inaweza ikawa ya kondakta, inaweza ikawa ya daktari, inaweza ikawa ni ya nani rubani, inaweza ikawa labda ni captain, inaweza ikawa ni ya mwanamuziki, inaweza ikawa amna, yani wote ni binadamu.
na ana mimba, unaweza mbona unawapa majina makubwa hivyo, eh? Sasa unampa vyeo yani mnaona tu madaktari, makapteni, mahelikopta, manini. Rudi hata watu wawe na
Huyu kwa huyu ameshuka chini anasema kwamba conductor.
conductor. Tembea nao wale wadogo dogo huku chini, mkulima,
Conductor, labda anaweza kama mkulima, labda muuza mazao.
muuza mandazi. Yaani kule chini chini mazao maana anasafisha mkoa na mkoa, nchi na nchi. Huyo ana pesa mza mazao.
Lakini hata mkulima anaweza aka ni msanii wa muziki au mwimba singeli.
Watu ni wakubwa wale, mazingira kina Sholo Mwamba anamsimamisha mpaka rais anapiga makofi. Wanaweza kuwa hata labda mchuuzi mdogo mdogo chinga manake yote tu yale labda alikuwa na yule anayefanya pedicure.
Kwa hiyo wewe unaomba tushuke kwenye biashara za kawaida.
Kawaida tusianze kama rubani nani, rubani mkubwa sana kwa sababu ameshakataa kina Kusa kina Mzee Yobo, kwa hiyo tunamshusha sasa chini na sisi. Anaweza kuwa labda hata ni mtu mdogo sana, wale wanaofanya pedicure, wale wanaochonga makucha nini, walikuja hata pale kwake.
Au mtangazaji
Hata kama mwanafamilia Together mimi.
au Visimo.
Awe wanafamilia Together wale, si ndio kutoka watu.
Labda wanafamilia Together wasikilizaji. Okay. So bwana Aunty Ezekiel akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba I know my love.
Yep.
Najua my love. Huna swali kuhusiana na baba mtoto.
Baba mtoto.
Huna swali. I know my love.
Kwanza kachanganyika.
I know my love. I know my love.
Mbona akaweka kai moja analia? Oh, ameshavuruga yani baba mtoto amjui.
Nani? Aunty Ezekiel kwamba I know my love, alafu akaweka vimoji fulani vya kulia
Huyu hapa hapa kaka emoji ya kulia. Kwa nini ulie wakati umesifiwa tu yani? Emoji ya kulia au umeshachanganya ni baba mtoto sijui.
au vimoji hivi.
Ya, matumizi hayajulikani.
Unajua
Mtu anaamua kuweka popote, anaweza kuweka hata ndio maana mama Chibu yeye anaweka moto pale
Aunty Ezekiel huyu Jacqueline Wolper amemwambia Aunty Ezekiel ana furaha. Sasa mbona analia tena?
Sasa ndio hapo nashangaa anaweka kai emoji ya kulia au ameshachanganyikiwa baba mtoto hajui. Ndio maana siku ile Shamsa asema na mimi najua hapo kichwa kinawaka, hujui baba wa mtoto.
Nani anasema hivyo?
Na Shamsa kipindi anasema mimi najua hapo kichwa kinawaka, hujui baba wa mtoto ni nani. Unajua kipindi baada ya kumjibu ile comment.
Shamsa na Aunty Ezekiel akishazaa kamfuate Shamsa akajifunza kwanza karate zile. Sawa?
Apigane naye. Hatari. Peleka hapo.
So akasema kwamba I know my love, alafu akaweka vimoji fulani vya kulia, akasema nakupenda sana Jackie wangu mimi.
Nakupenda na nusu
Kwenye kulia tutalia wote pamoja, kwenye kucheka tutacheka wote pamoja, kwenye kununa tutanuna wote pamoja.
kwenye shida na raha.
Unaona? So huyu mwingine akasema kwamba huyu naona sasa akamvaa Jacqueline Wolper. Hii kitu tutakuja tuwasomee baadaye kabisa. Huyu anasema kwamba you look so beautiful. Kuna anasema kwamba Aunty Ezekiel kabisa, hata uchukue mtoto wa Batuli sawa tu, maisha yako uliyachagua mwenyewe.
Mwenyewe. Hakuna aliyekupangia maisha.
Hata uchukue mtoto wa Batuli,
Batuli kale, Batuli yule mwigizaji
sijui anamaanisha nini, lakini anasema kwamba hata uchukue mtoto ni maisha yako uliyachagua mwenyewe.
wa Batuli mwenyewe.
Kuna sasa kwamba Aunty Ezekiel, Allah akujalie kila lenye heri kwako na kuepusha na kila lenye shari juu yako. Mungu akujalie ujifungue salama anti, amen. Naona watu wanamwombea bwana, watu wenye upendo wao mzuri.
Wenye upendo.
Je, bwana, inakuwa sio kitu kizuri kabisa endapo ukimponda ponda mtu. Kuna saa kwamba anakupenda pia anti yake. Kuna saa kwamba anakupenda sana anti, jamani, jibu basi nilale vizuri dadangu.
Nataka wajibiwe.
Anasema nataka nijibu basi nijibu na mimi nipate followers. Kuna saa kwamba be happy because it is our own life. Anasema kwamba it is your own life. Akasema kwamba be happy hadi wabanwe haja kubwa na igome kutoka. Be happy now.
Tayari.
Kwamba kuwa na furaha mpaka wabanwe haja kubwa na ishindwe kutoka.
Naishindwa kutoka. Anaanza kugalagala.
Kwa sasa kwamba Aunty Ezekiel kwamba hata ungenichukua mimi Muha mkopesha vyombo fresh tu wakuache, si eti kwamba hata ungenichukua mimi Muha mkopesha
Wako sieti. Vyombo. Anafanya biashara nzuri sana.
akataja kabila lake alafu akataja na kazi yake, kwa hiyo akajishusha thamani sana.
Hapo kazi yake anakopesha vyombo. Watu mzururu.
Hamna bwana, anasema kitu kimoja katika maisha yako, ji appreciate, yani jiamini na ujikubali.
Appreciate yourself. Usijidisvalue mwenyewe kabla mtu, yani bora hata mtu akushusha lakini wewe jipandishe.
Unaona? Sio maana yake kama Aunty Ezekiel na kama nani huyu Wolper anasema kwamba conductor kamuona yeye ni mtu wa kawaida, sio superstar sana.
Yeah. Kwa kawaida ya.
Unaona? So manake usijishushe, acha watu wakushushe.
Kabisa.
Hata watu wakisha kushusha usishuke.
Wewe endelea kung'ang'ania.
Watu pia wakisha kupandisha usijipandishe.
Na wewe wakikupandisha baki chini.
Usivimbe kichwa.
Ukasema mimi ndo mimi, angalia watu wanavyoni, inakuwa sio poa.
Kuweza kwamba Aunty Ezekiel acheni afurahi bwana. Anasema kwamba acheni afurahi bwana. Anasema kwamba nyie endeleeni tu kudanga shenzi zenu. Anasema kwamba endeleeni kutuharibia vizazi vyetu, mwanamke mzima ovyo kama bata tu yani. Wolper Stylish, tunakupenda sana. Kuna saa kwamba anasemaje huyu Aunty Ezekiel, mwalimu mkuu katika ubora wako. Yaani watu wale hata na comment ujinga.
Ba lishapita hilo jina.
Eti mwalimu mkuu katika ubora wako.
Mwalimu mkuu katika ubora wake. Okay.
Sasa sijui aisee, mdada wa watu bwana alipachikiwa kitu kibaya. Kuna saa kwamba wow, nice caption sister. Kuna saa kwamba safi sana, huo ndio wanawake, huo ndo wanamke. Sio kila kitu, sio kila kitu nini?
Kila siku maneno tu.
Sio kila siku maneno tu. Tunataka mziki. Haijalishi mimba ya nani, hiyo inatujua, hiyo utajua mwenyewe. Ili mradi tu umefanyaje? Umehitimisha wanamke wako.
Bwana wako
Unaona eh? Kwamba haijalishi mimba ni ya nani.
ni ya nani?
Kuna sasa kwamba makondakta wataandamana mpaka dukani kwako, waambie una shida gani nao watolee mfano.
Watolewe. Kwa nini makondakta? Sakaandamana kweli?
Kuna wengine wanasema kwamba nakukubali sana beautiful smile. Kuna wengine kwamba dada Jackie nakupenda. Kuna wengine kwamba mengine hayatuhusu. Ni kweli.
Acha maisha endelee.
Mengine hata sisi together, mengine hayatuhusu.
Hayatuhusu sisi. Hayatuhusu.
Sisi tunasikilizia tu, wacha maisha yaendelee mbele.
Ya, kwa sababu wenyewe wameachagua, tunasupport.
Sisi tunasupport tu. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.